Kwanza napenda kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi kuendelea kuishi hapa duniani. Halafu cha pili napenda kutoa shukurani kwenu kwa makaribisho mazuri. Cha tatu, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa kwetu dhidi ya KMC. Kesho tuna mechi na KMC ya ligi. Tumetoka kucheza mechi ya FA kama mwalimu alivyozungumza hapa. Tumepoteza sababu strategy ya kwetu sio sana kwenye FA. Tufocus zaidi kwenye ligi ambayo ni very tough mwaka huu. Ligi ni ngumu sana. Kuelekea mchezo wetu maandalizi ni mazuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji hatutakuwa nao kwenye mchezo wa kesho. Mfano captain wa kwetu Mbwana Hamisi Kibacha hatakuwepo sababu ana suspension ya kadi nyekundu alipata Mwanza. Tuna Isa Abushe majeruhi, Steven Mganga na majeruhi, pamoja na Cleophas Mkandala na kadi tatu za njano. Kwa hiyo adeserve kucheza kesho. Maandalizi kama team, sisi kama technical bench pamoja na wachezaji yameenda vizuri. Leo tumetrain mapema kabisa Azam Complex kwa ajili ya maandalizi ya mchezo hapo kesho jioni. Tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na nafasi ambazo timu zote mbili zipo. Sisi tuko juu, tuna pointi 17, wenzetu wana pointi 16. Maana yake yoyote kati yetu atakayeshinda atazidi kusogea juu. Na bahati nzuri au mbaya ya ligi hii ni kwamba gap la point yalipo kubwa, labda wale walioko juu, lakini wengine wote gap la point sio kubwa sana. Maana yake ukipata nafasi ya kushinda unasogea. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Ikishindikana basi Mungu akupamua vile. Nimemsikia mwalimu anazungumza hapa kuhusiana na timu zote mbili. Kwanza napenda kumpongeza na benchi la kwao vile vile kwamba wanafanya assessment nzuri ya timu zote mbili. Kiufundi hata timu yao iko vizuri, ina wachezaji wengi wazoefu na wachezaji wao wengi wamepata kutoka kwenye vilabu ambavyo viko juu kidogo. Kwa hiyo kuna kitu fulani tofauti ambacho wanaweza kuwa nacho. Lakini in technical wise kwa player wa kwetu tuna train according to strengths and weakness of opposition, kwamba mpinzani ana nguvu kiasi gani na mapungufu yake yako vipi, ili tuweze kupambana naye. Na kiamini kabisa kwamba mchezo wa kesho kiufundi utakuwa mzuri, sababu timu zote kwanza zinapenda kucheza. Kwa hiyo passing as a part of technique itakuwa nzuri, na technical kwa individual iko vizuri. Wana wachezaji wazuri mmoja mmoja na sisi tunao wazuri mmoja mmoja. Maana yake kuna kitu cha as a team kitaonekana na kuna kitu cha mmoja mmoja kitaonekana ambacho ndio cha kiufundi zaidi. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na ushindani. Saizi most of them wame give up. Sehemu kubwa ya washabiki wa kwetu, wakazi wa Dodoma na wapenzi nchi nzima wanajiuliza kwa nini tunawapotea. Lakini napenda kuhakikishia timu yetu haijapotea. Najua ni kwamba tide always changes, eh? Mawimbi muda wote hayasukumi tu, kuna kipindi yanakata, hali ya hewa inakuwa shwari, tunaendelea. Waendelee kutusupport sababu wakati mgumu ndio inabidi tuwe karibu. Wakati mzuri tunaweza tukaachana kwamba mwache afurahi, lakini sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu. Waendelee kuisupport team hata wakiwa nyumbani, naamini tutafanya vizuri na tutajoin kama siku za nyuma tulivyokuwa.
Kwanza kabisa nashukuru kwamba tumefika hapa salama, japo kwa mitihani midogo midogo njiani huko, lakini tumefika salama na kwa wakati. Kwanza kabisa napenda kuwaambia mashabiki wa Dodoma Jiji, mechi ya iliyokwisha FA ya Mwanza tumepoteza, ndio imeisha hiyo. Sasa hivi tunaelekeza nguvu zetu katika ligi kuu. Waendelee kutusapoti, wasivunjike moyo. Kama sisi wachezaji bado hatujavunjika moyo, tuna imani tutafanya makubwa zaidi, japo kwamba timu yetu haiko katika wakati mzuri kwa sasa, lakini tunawaomba waendelee kutusupport kama kawaida ili tuweze kufanya vizuri. Haya. Kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri sana, vizuri sana kiakili na kimwili pia, na imani kesho kwa uwezo wa Mungu tuamke salama ili tupate kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.